Pembe nyingi sana za nchi, wazazi na jamii wanalia, wanasema watoto Ruto alituambia anatafutia watoto wetu kazi inaitwa majuu. We are seeing Kenyans being killed in the fight between Russia and Ukraine. William Ruto, you have not commented on this. Musalia Mudavadi, Minister for Foreign Affairs, you have not commented on this. Soipan Tuya, Waziri wa Defense, kwa sababu hiyo ni mambo ya vita, you have not commented. Ile kamutu tunaita Kabaluku, kanaitwa Alfred Mutua, Waziri wa Labor, you have not commented on this. Why are you selling Kenyans? Kwani Ruto nani alikupea oda ya damu ya Wakenya? Watoto wanauawa pale katika vita, na unasema ati unatupatia watoto kazi majuu. Wakifika hapa Doha, wakifika Dubai, wanashikwa, wanawekwa, wanapelekwa kwa pahali ya vita kule Russia, wakapigana na Ukraine. Sasa tunasoma kila siku watu wetu wa Kenya wanauawa kule. And we are not seeing any comment from the president. Badala yake ni kushinda akimangamanga nchi kila kijiji ati iko pesa anapeana ati ya nyota. Kitu unaweza weka kwa M-Pesa na upatie vijana. Eh? William Ruto, I want to caution you. Kenya is a signatory to several international conventions. Among them, the resolution passed on 20th of December 2016 by the United Nations Security Council against human trafficking in conflict-prone areas or even post-conflict areas. So, why are you letting Kenyans be taken to Russia, to Ukraine, to fight? People who are not even trained, they are not military personnel. Wanafika pale, wanapewa uniform. Na wewe hapa rais, huwezi comment. Wazazi wanashinda wakilia kila wakati, mtoto hajulikani yako hapo. The next thing we hear, mwili imepatikana. For how long do you want these parents to continue suffering? Ukiwadanganya ati ni kazi unawapatia majuu. President William Ruto, chunga, ICC inakuangalia. Eh? ICC inakuangalia. You cannot continue donating Kenyans as if we are commodities.